Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Tanzania, alama ya uzalendo na ushujaa, nuru ya ukombozi na jemedari wa vita ya unyonyaji, ukandamizaji na ufisadi. Maudhui ya leo kwenye Kitini yanamlenga shujaa huyu ambaye nuru yake ilianza kuangaza miaka ya mwisho ya karne 20 na kumulika ili kuwaumbua wanyonyaji katika karne 21. Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Omar Zongo. Sauti ya wito ikimtaka awe kiongozi bila shaka ilizidi kusikika ndani yake miaka ya 80. John, anza safari yako. John, anza safari yako. John, acha kufundisha, nenda kawatumikie wananchi. Nina hakika sauti hii ilimsukuma na kuanza kuthubutu kuwania ubunge wa jimbo la Biharamulo mnamo mwaka 1985. Enzi hizo akichuana vikali na mwanasiasa aliyekuwa na mvuto wa pekee, mkulima na mzalendo Fares Kabuye. Nimtajapo mzee Kabuye, sauti yake ikizungumzia adha za wananchi wake bungeni inanijia. Ama hakika mauti yana siri yake. Leo hii tunamtaja kwa cheo cha hayati Fares Kabuye. Naungana mkono na wenye imani wasemao sote ni mavumbi na mavumbini tutarejea. Bila shaka Rais Magufuli anamkumbuka vizuri mzee huyu, jinsi alivyomuonesha kwa vitendo kuwa jimbo la Biharamulo halipatikani kirahisi. Mara mbili Dr. Magufuli aligombea na akashindwa, lakini bado ile sauti ya John, watumikie wananchi, iliendelea kumghasi. Ile kauli ya no retreat no surrender iliishi nafsini kwa Magufuli. Uchaguzi ulipopita na yeye kushindwa, akarudi kufundisha shule ya sekondari Sengerema. Siku zikaenda, mwaka 1990 uchaguzi mwingine ukafika. Mkulima Kabuye kama kawaida akashinda na Dr. Magufuli akarudi tena kufundisha. Katika miaka hiyo, ukiachilia mbali kufundisha na siasa, pia alikuwa mstari wa mbele kumtafuta elimu. Hakutaka kamwe kumwacha aende zake. Kwa vile tuna mengi kumuhusu jemedari huyu wa kileo kwenye ardhi ya nyumbani, acha twende haraka kutazama wasifu wake kwenye elimu. Baada ya kuhitimu elimu yake ya shule ya msingi Katoke huko Biharamulo mkoani Kagera, akajiunga na sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa. Ngazi ya chuo, Dr. Magufuli amepata shahada ya uzamili ya science katika chuo kikuu cha Salford nchini Uingereza, na baadaye mwaka 2006 mpaka 2009 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamivu ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kutokana na taaluma yake, Dr. Magufuli ameandika vitabu na machapisho mbalimbali. Dr. Magufuli pia alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria, akianzia Makutupora Dodoma. Hii ilikuwa Julai mpaka Disemba mwaka 1983. Kisha akaenda kambi ya Makuyuni Arusha Januari hadi Machi 1984 na akamalizia katika kambi ya Mpwapwa mkoani Dodoma Machi mpaka Juni mwaka 1984. Mwaka 1985 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam akisomea shahada ya sayansi ya elimu, akibobea kwenye masomo ya kemia na hisabati, na alihitimu mwaka 1988. Sasa hebu turudi kwenye siasa na uongozi. Mtafutaji hachoki. Dhamira haikufa akilini mwa Dr. Magufuli, na kwa vile ufalme wa mbinguni nao ulishabariki aanze safari ya kuwatumikia wananchi, jambo jema likajiri katika uchaguzi uliofuata wa mwaka 1995, jimbo la Biharamulo likagawanywa. Katika uchaguzi wa mwaka huo ambao ni uchaguzi wa kihistoria kwa kuwa pia ni uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, kukawepo na Biharamulo Magharibi na Mashariki. Dr. Magufuli akawania Biharamulo Mashariki akashinda, na hayati Kabuye akagombea Biharamulo Magharibi akashinda, na historia ikaandikwa. Baadaye jimbo la Biharamulo Mashariki lilibadilishwa na kuitwa Chato, na hiyo hiyo baadaye mkulima Fares Kabuye akafariki kwenye ajali ya basi mwaka 2012 mkoani Morogoro. Bwana aliyetoa ndiye Bwana aliyetwaa, jina lake lihimidiwe. Amin. Hakika mchakato wa Dr. Magufuli mpaka kuingia bungeni una fundisho kubwa kwa vijana wa leo.
wanaoyatazama mafanikio kama kitu chepesi na ambao kujaribu kwao ni mara moja tu, madai yao kujaribu tena ni kujichosha. Jiulize swali jepesi, ingekuwaje kama Magufuli angekata tamaa kuwania nafasi ya ubunge Biharamulo enzi hizo, eti kisa alishindwa mara mbili? Ni wazi aliamua kupigana bila kukata tamaa, hata katika mazingira magumu kwake aliendelea kupambana, na leo ni rais wa Tanzania. Huko tutakuja, lakini la msingi tambua, hakuna jambo zuri linalokuja kwa wepesi. Waswahili husema ukitaka uzuri ni sharti uzurike. Ushindi wa Magufuli uliompa dhamana ya kuingia bungeni ulifunua rasmi ukurasa wake wa kutumikia wananchi. Baraka zikamshukia na mamlaka za juu zikamtambua, na unaibu waziri wa ujenzi akatunukiwa, na baadaye mwaka 2000 akagombea tena jimbo la Chato akashinda na kuteuliwa waziri kamili wa ujenzi. Katika uchaguzi wa mwaka 2005, Daktari Magufuli aligombea ubunge kwa mara ya tatu na kupita bila kupingwa. Rais Kikwete alimteua kuongoza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Akachapa kazi mpaka kazi ikamtambua, na baadaye akamhamishia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, huku tukashuhudia ufanisi uliotukuka mpaka samaki kwenye makazi yao walitambua uongozi wake. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya nne na Rais Kikwete alimrudisha katika Wizara ya Miundombinu na Ujenzi. Miradi ya barabara ikajengwa na hata kero za miundombinu zenyewe zikapata taarifa kuwa zimepata wa kuzitatua. Dr. Magufuli, ufanisi wake ulionekana popote alipopelekwa. Akiwa waziri wa ujenzi, wananchi walishuhudia majengo imara na thabiti yakijengwa, huku barabara zikizidi kunawiri mijini na vijijini. Akiwa waziri wa mifugo na uvuvi, bila shaka Wachina na meli yao wanakumbuka jinsi walivyozuiliwa kuendelea kuvua samaki kwa njia haramu kwenye sehemu ya bahari ya Tanzania. Huyo ndio John Pombe Magufuli. Amezaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 wilayani Chato mkoani Kagera. Mtanzania namba moja ambaye ameonyesha kwa vitendo dunia kuwa Afrika bado ni ile ile ya kina Samora Machel, Thomas Sankara, Julius Nyerere na Nelson Mandela. Ameiambia kwa mifano kuwa Afrika bado ina wazalendo wa kweli kama Muammar Gaddafi, Robert Mugabe, Dedan Kimathi na wengineo. Dr. Magufuli ameibua ari kwa mifano kwenye mioyo ya Watanzania wengi waliokuwa wamelala kwa kukata tamaa, wakidhani hatma ya maisha yao ipo mikononi mwa watu weupe ama kikundi cha watu wachache wapigaji wasiojali Watanzania wengi wavuja jasho. Ni huyu Dr. Magufuli ndiye ambaye katika kipindi chote cha uongozi ulimi wake ameuruhusu kusema kweli, mikono yake ikizuia uovu na maneno yake akikemea dhulma. Yeye ni tafsiri ya msimamo na uzalendo. Katika kipindi chake cha uongozi ameyafanya mengi ambayo sio wewe na mimi tu tunayashangaa. Hata rais wa pili wa taifa hili Alhaji Ali Hassan Mwinyi anakiri kuwa hayakuwahi kufanywa kabla.
Matatizo yamekuwapo, waliotangulia ndio na sisi tumejitahidi kwa namna zetu, lakini kazi walifanyia kwa mwaka mmoja ni zaidi kuliko hiyo tulifanya sisi kwa miaka yote hii 30. Mimi yangu 10 na mwenzangu 10 na mwenzangu 10. Basi kazi alifanya yeye kwa huu mwaka wake mmoja amefanya kazi kubwa sana. Tunamshukuru na tunaridhika sana. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa kwa muda mfupi.
Hivi unakumbuka tarehe na mwezi wa Dr. Magufuli kuzaliwa? Nimetaja hapo mwanzo, lakini acha nitaje tena sababu kuna jambo hapa nataka tulitafakari. Dr. John Pombe Magufuli amezaliwa Oktoba 29. Ukirejea mwaka 2015, tarehe na mwezi kama huo ndio Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza Magufuli kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchaka mchaka ukaanza. Fedha zaidi ya shilingi milioni 200 za kufungulia bunge la 11 la serikali yake, akapendekeza zinunulie vitanda Muhimbili.
Watanzania wakapiga makofi wakisema, hakika tumempata mkombozi, tuna matumaini ya kuifikia nchi ya ahadi. Wapo baadhi wakasema, oh, ni nguvu ya soda tu, hayo mambo hayataendelea. Dr. Magu akawatazama kisha akasema, hii. Kukakucha. Akafanya ziara za ghafla kwenye ofisi mbalimbali za umma na majipu yakatumbuliwa. Mafisadi roho zao zikawa juu juu. Wale mabwanyenye waliokuwa wakizoea kuchuma Tanzania na kwenda kulia Ulaya wakabaki na kihoro, wasijue la kufanya. Zile safari zao za mara kwa mara zikawekewa masharti, wakabaki wakijisemea, lo, taambia nini watu? Lakini mzoea vya kunyonga siku zote vya kuchinja haviwezi. Hawakukata tamaa. Wapo baadhi walijiandaa kupiga dili kwenye sherehe za uhuru. Magufuli akawaambia, hamnijui nyinyi. Sherehe zikafika, Watanzania wakatakiwa wafanye usafi wa mazingira na fedha za sherehe zikapangiwa zijenge mradi wa barabara ya Moroko hadi Mwenge. Barabara ile iliyogharimu maisha ya Cool James maarufu kama mtoto wa Dandu, leo hii akirudishwa dakika 2 na kuambiwa ndio hii, anaweza akakukatalia. Imejengwa ikajengeka kutoka barabara 2 mpaka 6 hivi sasa, na mkandarasi bado yupo site. Nimemtaja mtoto wa Dandu, nimekumbuka mbali sana katika uga wa burudani, hasa mziki wa Bongo Flava na historia yake. Mpambanaji huyu tutamuongelea siku nyingine kwenye Kitini. Ila kwa leo tushuhudie kwa pamoja utendaji kazi uliotukuka wa jemedari kutoka Chato, Dr. John Pombe Magufuli. Kwa wale wanaoishi makumbusho watakuwa mashahidi. Makumbusho ya leo inang'aa, Kijitonyama yote ni lami, hata barabara za mtaani. Ukikatiza mitaani utawasikia vijana wakisema, Bongo sasa kama mamtoni. Mitaa imekuwa na mvuto kama sio ile Mzizima ya miaka ile ambayo kina Bibi Titi waliitumia kusuka mipango ya kupigania uhuru. Mzee akasema bado safari ndiyo kwanza imeanza. Baraza la mawaziri alipolitangaza lilikuwa na idadi ndogo kulinganisha na mtangulizi wake. Mchaka mchaka ukawa ni chinja Adin Selema Hadija. Walioshindwa kazi waliwekwa pembeni bila kutazamana usoni. Wimbo ukawa ni kuteua na kutengua. Wale walioshindwa kwenda na kasi yake aliwapumzisha tena kwa kadi nyekundu, na wengine aliwaonya tu kwa kadi ya njano. Unajua, kasi ya Rais Magufuli ilikuwa ni kubwa na watumishi wengi hawakuwa wameizoea. Wapo wakurugenzi ambao walikuwa wanasahau hadi majina yao walipokutana na mheshimiwa. Walimu wakawahi mashuleni, madaktari wakawaheshimu wagonjwa. Sasa ofisi za umma zikawa zinahudumia wananchi badala ya watumishi kukesha mitandaoni wakitazama nani kaposti nini. Unajua, kilio cha Waafrika kwa muda mrefu kimekuwa ni ufisadi, rushwa na ukandamizaji. Rais Magufuli alijipambanua kwa vitendo kukemea masuala haya, na juhudi zake hizi zikagusa mitima ya wengi, hasa wanyonge. Kinywa chake kilikuwa tayari kusema ukweli, matendo yake yalikuwa makini katika uwajibikaji. Juhudi zake akazielekeza kwenye kudhibiti wizi wa mali za Watanzania. Dunia ikashuhudia takriban makontena 20 ya mchanga wa madini yakiyazuia yasisafirishwe bandarini. Ilikuwa ni Machi 23 mwaka 2017, baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam, Dr. Magufuli akalitaka jeshi la polisi lidhibiti usafirishaji wa makontena kote nchini mpaka yatakapofanyiwa uchunguzi ili kubaini kama kweli ni mchanga au ni madini yanayosafirishwa. Wenye kutafakari wakatafakari na wenye kuuliza wakauliza, hivi ni nani apendaye hasara za kusafirisha mchanga tu wakati mchanga inapatikana mahali popote kwenye dunia hii? Hivi kweli Tanzania pekee ndio ina mchanga mzuri mpaka ujazwe kwenye makontena? Watu wakashtuka na kusubiri matokeo ya uchunguzi. Ilikuwa ni Jumatano tulivu ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2017. Wageni na viongozi mbalimbali walianza kuingia Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam mishale ya saa 3 asubuhi. Macho na masikio ya Watanzania wote yakawa kwenye luninga na redio kusikiliza ripoti ya wataalam kuhusu mchanga wa kwenye makontena. Iliwagusa Watanzania wengi kusikia kuwa katika makontena yale zaidi ya 270 yaliyozuiliwa kote nchini kulikuwa na tani 7 za dhahabu zikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1.47. Pia kukabainika kuwepo kwa madini ya shaba, silver, salfa, chuma, huku kopa pekee ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 23.3. Katika hotuba yake baada ya kupokea ripoti hiyo, Rais Magufuli alizungumza kwa hisia kali, akionyesha kuumia zaidi kwa wizi huo ambao umekuwa ukifanyika kwa miongo mingi bila hatua zozote kuchukuliwa. Safari ya udhibiti wa wizi wa madini ikaanzia hapo. Kukajengwa ukuta Mirerani wenye urefu wa kilomita 24.5 na mita 3 kwenda juu, lengo likiwa ni kudhibiti uchimbaji holela wa madini ya Tanzanite. Kama haitoshi, kukafanyika juhudi za kuhakikisha kunafanyika makubaliano yatakayoweka uwiano sawa kwa Watanzania na kampuni ya Barrick Gold Corporation ambaye ni mmiliki mkubwa wa kampuni ya uchimbaji ya Acacia Mining Limited. Mwanaume akazidi kufanya makubwa, mengine yalikuwa yanaonekana kama ni fupa lililomshinda fisi, ila yeye akalitafuna na kubaki ungaunga. Mikataba 9 ikasainiwa, ikiwemo ya kuidhinisha jina jipya la kampuni ya Twiga ambayo itakuwa ikisimamia migodi mitatu iliyokuwa ikisimamiwa na kampuni ya kigeni ya Acacia. Watanzania wakashusha pumzi na dua zikaendelea za kumwombea rais ili aendelee kutenda kazi ngumu na zenye majaribu makubwa. Miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara ikafanikisha barabara za juu kupunguza foleni pale Tazara jijini Dar es Salaam. Flyover ya Ubungo nayo ikaanza kujengwa kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Mwanaume akafufua safari kwa njia ya reli, ikawa haitoshi, kukaanza juhudi za kutengeneza njia ya reli ya kisasa ili angalau njia za usafirishaji zilete tija kwenye maendeleo ya biashara. Kwa kuwa Tanzania ya viwanda ndio ilikuwa ajenda yake, akaona kamwe haiwezi kufanikiwa bila kuwepo kwa umeme wa uhakika. Wenye akili wakamwelewa na wakawaambia wasio na akili kuwa mtamshukuru baadaye. Dr. John Magufuli ni rais mwenye mvuto wa pekee, ni mfano wa kuigwa na viongozi wengi barani Afrika. Nakumbuka wakati akiongea yeye mwenyewe kwenye mdahalo wa kutathmini miaka mitatu ya uongozi wake mwaka 2018, alisema hata ndoa yake haikuwa na mbwembwe nyingi. Picha linaanza, watu wengi hawakuwa na taarifa kama mheshimiwa anaoa. Na licha ya kuwa alikuwa na uwezo wa kununua suti, lakini hakununua, wala mkewe Bi Janet hakumnunulia gauni la harusi. Anko Magu akapiga Pepsi, Bi Janet akapiga Mirinda, ndoa ikamalizika. Mzee akaenda maabara kuendelea na shughuli zake. Sio kina fulani harusi zikifika hatupumui mtaani. Meseji za michango kila baada ya masaa 12, vikao mfululizo, ukumbi na mavazi ya gharama, vyakula vinaliwa mpaka vinamwagwa, fungate kwenye hoteli ya nyota 5, halafu baada ya miezi 6 ndoa imesambaratika. Na hawatupi taarifa, tunaona tu kwenye mitandao. Mi nadhani sasa kuwepo na utaratibu wa wanandoa wakiachana waturudishie na michango yetu, na kama hawawezi basi utaratibu uwe ni kama ndoa ya Dr. John Pombe Magufuli. Katika uongozi wake amepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Pia ni mtaalam na mwenye uwezo mkubwa wa kuzungumza lugha za makabila mengi ya Tanzania. Yeye ni msomi mwenye kichwa kizuri cha kunasa na kukumbuka vitu. Ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto wanne. Ni mpenzi wa ngoma na muziki. Anafuatilia michezo na burudani mbalimbali, lakini pia ni baba wa watoto wawili, Joseph na Jessica. Kama tukidhamiria tusiache kitu kwenye harakati za uongozi na mengi ya kuigwa aliyo na anayoendelea kuyatenda Rais Magufuli, nina uhakika hatutamaliza. Ibaki tu kusema kuwa Rais Magufuli ni mfano wa msimamo na ujasiri ambao unapaswa kuigwa na kila mmoja katika nafasi yake. Huyo ndiyo John Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania awamu ya 5. Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Omar Zongo.